Tunazungumza vizuri. Tunaanza mwezi wa 4. Nadhani makatibu na zile ratiba, si ndio? Na ukipata ratiba usikae nayo nyumbani, fika kamati ya siasa waeleze wenzako kwamba tumeletewa ratiba ili wajue. Ukikaa nayo maana yake ni binafsi, nataka upange watu wako. Ukishaipata ifike kwenye kamati ya siasa, waeleze kuna ratiba ili watu wawe wamejiandaa. Sasa mwezi wa 4 tunaanza mabalozi. Tarehe 2 mpaka tarehe 7 hapo tunagawa fomu, ni kuchukua fomu kwa katibu wa tawi. Kwa ratiba inaenda hivyo hadi mkutano mkuu wa taifa mwezi wa 11. Niwaombe, muda ukishafika, yaani ukishafika wakati tunatangaza mabalozi, muda ule ukishafika, maana nafasi za mabalozi zote zinakuwa za chama, sio mali yao. Yote anayetaka anakwenda kuchukua. Maana tabia ya makatibu wa matawi, nafasi za mabalozi hazipigiwi kura. Ukienda nakwambia huyu ndio tumemzoea. Acha wagombee ili warudishe huyo huyo. Usizuie watu. Ukifika muda wa makatibu wa matawi, hata kama unagombea, kwa mfano nimesema hawa mtu kaenda sifuri, toa fomu na wewe mwenyewe jipe. Muwe saba. Hata kama huko rudi jina, lakini simamia imekwenda viombo, apatikane mpya. Sisi moyo. Sasa maana kuna mtu anataka anagombea ni katibu tawi, anataka kugombea kata, si ndio? Au anataka kugombea wilaya. Niwaombe, muda ukifika nafasi iko wazi. Ikifika kwenye kata, hawa wote kina Mathias Kahinga wakina yeye wote wanakuwa free. Njoo gombea. Gombea kwa Mathias Kahinga, gombea kwa Rema, gombea kwa mwenezi nani yule pale. Wanachama wataamua, si ndio? Maana vikao vitaamua, wale wajumbe watafanya. Maana ni vitu hivi. Cha kwanza ni vikao. Sababu hamwezi kupigiwa kura mko 20. Si lazima vikao viangalie. Kwa hiyo jipime, gombea nafasi yoyote. Mmeelewa vizuri? Na niwaombe, mwaka huu tunataka viongozi wenye maadili. Viongozi ambaye hata ukimsimamisha kwamba huyu ni katibu wetu, huyu ni mwenyekiti, kwenye tawi hilo mpaka kunakuwa na heshima kwamba huyu mwenyekiti wa CCM, karibu bwana. Maana kuna mahali ukifika kiongozi wa hilo tawi au kata, hata urudishwi kiti, hiyo. Sijui mwenyewe vizuri. Sasa mnachagua katibu, mnachagua mwenyekiti wa tawi au kata kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni yuko kwenye mapuru. Kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni yuko kwenye kamari. Afadhali uwe saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni yuko msikitini au ameenda kanisani. Afadhali. Mnachagua mwenyekiti au katibu kuanzia saa 2 mpaka saa 12 yuko kwenye pombe, ni kunywa tu. CCM oye! Ikitokea ghafla DC anakuja, jamani katibu wenu yuko wapi? Yuko pale. Karibu DC. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 nakumbuka nilienda kumnadi diwani mmoja kata ya Segerea, jimbo la Segerea hili kuna kata fulani tunaenda kumnadi mgombea mmoja. Sasa mimi nikachelewa kama hivi. Sasa mbona simu nyingi, mwenyewe anapiga, mgombea anapiga, mgombea mpaka analia wa udiwani. Katibu njoo, kuna nini huko? Mgombea kauawa. Lakini bwana anapiga simu. Kumbe alikuwa mwenyekiti mmoja kufungua mkutano. Ilikuwa saa 9 dakika 4. Mpaka saa 12 na robo yuko anaongea, alikuwa anafungua. Mimi naongea ni ukweli huo. Sihitaji kata. Kumbe kaenda kalewa chakari, anasumbua kuanzia saa 9. Anasema tu saa 10 ikapita, wakaenda mchana wakarudi bado yumo, ikapita 12 kasoro, askari anasema jamani muda, bado anafungua mkutano.
Mimi nilipoenda nikasema, ninyi haya matunda mliyaweka 2017. Si ndio? Hata warejee mkutano. Sasa mlijiona yote hamna kitu. Mkaweka kuanzia mkutano kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12. Kuna kitu hapo? CCM oye! Mimi ni waombe. Tunataka waaminifu, waadilifu. Mtu anakusanya michango ya chama, anakusanya michango ya wanachama, fedha kwa mfano hizi na nani zote anakula. Jamani, kuna kiongozi hapa?
Hamna.
Sisi tunataka uchangishe, baada ya kuchangisha wanachama waone michango yao imefika. CCM oye! Lakini mimi ninaamini kwa kata ya Kiwalani, kwa namna ambavyo mlikuwa mna kelele mara hivi mara hivi mara hivi, tumekuja mara nne mara nne hapa, mimi nadhani hali itakuwa shwari, na ninaamini mtapata uongozi mzuri kama huu ulioko hapa mbele. Sio umetulia. Kata imetoka mbali. Na huko kwenye matawi kata isimamie tupate viongozi wazuri, ili 2019 hao wenyeviti tusiwape tabu. 2024 na 25 kina kafara tusiwape tabu. CCM oye! La mwisho kwenye uchaguzi, upangaji wa safu. Sisi tunaamini kwamba hakuna uchaguzi unaoenda bila watu kupangana, si ndio? Kanuni zinakataa, katiba ya chama inakataa, lakini katiba inasema tusipange safu. Katiba inasema usile, usipokee wala kula rushwa. Katiba inasema kiongozi uwe na maadili, lakini hawana nini?
Hawana
Wanashinda kwenye kamari, wanashinda kwenye ulevi, wanashinda kwenye nini, watu wakuona zaidi mara tatu. Sasa tunaposema msipange safu, sisi tunasema kama viongozi, lakini tukiondoka ni kweli huko siku hamuitani? Sio wanaitana uongo, wanaitana. Sisi hatuko, mwenyekiti yuko kwake, mimi niko kwangu, Eva yuko kwake, Side yuko kwake. Huku kwenye matawi watu wanaitana, na hata kwenye kata na wenyewe wana
Kasoro mwenyekiti.
CCM oye! Kama muitani huwezi kushinda. Sasa maana yangu nini? Maana yangu nini? Madhara ya kupanga safu ndio tunayaona katika uongozi wa sasa. Kwenye matawi mengi, mimi nimezunguka wilaya hii, na bahati mbaya ambayo nimeipata mimi nimeachwa. Yaani kama tumefanya uhamisho Dar es Salaam yote yote, wilaya zote wamehamisha, mpaka katibu wa mkoa amehamisha, amepelekwa Ruvuma, akabaki huyu katibu wa Ilala peke yake. Nikasema sasa wilaya hii imepata mkosi, sababu bora kuja katibu mpya mngemzungusha zungusha, lakini mimi najua kila kitu. Kwa sasa miaka naenda mwaka wa 4 huu wa tatu, naingia mwezi hapa, natafuta mwaka wa 4. Katibu gani wa tawi nisiyekuwa na taarifa naye, katibu gani wa kata, wenye viti gani nisiowajua. Kwa hiyo mje vizuri mwaka huu, sio kuchujwa. Tunachujio hiyo mashine ya mwaka huu ni hatari. Ukiponyoka ujue mganga wako sio kutoka wapi. CCM oye! Tupangieni safu, lakini msiwekee mazezeta kwenye matawi na kata. Mnatuwekea mtu ambaye hatambui. Sisi tunaelewa vizuri. Na 17, mimi niliuliza 17, hivi mgogoro hapo Kiwalani shida nini? Sasa huko kwenye kata tunajua sisi. Kuna watu walikuwa wanamtaka huyu tukamwache, bora huyo huyo. Na kwenye matawi hivyo hivyo mnatuwekea katibu. Alimradi tu aje kukupigia kura wewe. Lakini baada ya kukupigia kura chama na mliachi. Ndio mnabaki na tabu. Ukimuita haji, ukimwambia kuna ziara ya mbunge, anakwambia, mimi bwana Wewe mgombea utakuja kumchagua. Baada ya kuna mambo ya vikao tena hawezi kuandika. CCM oye! Yeye amewekwa agombee. Akiwa na maana kwamba ni kwa ajili ya kuja kumpigia kura fulani.
Ndio.
Kura zikishaisha, na yeye anafunika kila kitu na ofisi anafunga, anaendelea na mambo yake. Sasa hiyo tunakuwa makini. Tena zile kata ambazo zilikuwa zinatusumbua tukafanya muda bora wasogei serikali tukaomba dua. 20 ikaja tukaomba dua. 21 imeingia 22 alhamdulillah. Ilikuwa tunaambiwa fyekewa. Hii tuwalande anajua tunaenda huyu ule. Na huyu nafaa kidogo, huyu bora tupeleke kwenye wazazi. Sasa kuumudu kama na kwenye chama kuna shida. Tunajua kwenye wazazi ujue. Karibu ile kula sindisindia. CCM oye! Yaani kuna wengine hata mjadala unakuwa hamna. Kama tunajadiliana ndio kama tunawajua toka huko. Ni kula tushoka.